Mradi mkubwa kwa sasa nchini Tanzania ni mradi wa SGR, mradi ambao unafanikisha treni ya umeme kufanya kazi nchini Tanzania na katika baadhi ya mikoa ya Tanzania kama Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Kwa asilimia kubwa mradi huu umekamilika na serikali imetangaza nauli ya maeneo hayo. Lakini swali ambalo wanajiuliza watu wengi kutoka nchini Tanzania na baadhi ya watu kutoka Afrika Mashariki wanajiuliza, je, nini hutokea pale tu ambapo umeme ukakatika wakati treni ikiwa bado ipo safarini? Kwa maana treni ikiwa njiani ikiendelea na safari alafu umeme ukakatika, nini hasa ambacho kitatokea? Hili ni swali ambalo limezua gumzo kweli kweli katika maeneo mbalimbali, mitaani na katika mijadala mbalimbali. Hivyo basi, hii leo Bongo Supa Media tuna majibu ya swali hili: nini kitatokea ikiwa umekatika umeme treni ikiwa njiani? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Kulingana na majibu kutoka Google, yanaeleza kuwa matokeo ya kukatika kwa umeme kwenye treni ya umeme wakati safari inaendelea hutegemea aina husika ya treni na teknolojia inayotumika. Treni za umeme zimegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni treni za umeme za kawaida. Aina hii ya treni hupata umeme wake moja kwa moja kutoka katika gridi ya taifa kupitia waya wa juu wa reli. Ikiwa umeme utakatika ghafla binivu, basi muda huo huo treni inaanza kupoteza nguvu na kusimama, lakini pia itasimama kupitia mifumo ya breki ya dharura. Hiyo ndio itasababisha treni isimame, na treni hiyo itasimama kwa ajili ya usalama zaidi. Pia kuna uwezekano mkubwa sana wa taa za ndani ya treni zikazima, lakini pia mfumo mzima wa umeme katika treni pengine ukashindwa kufanya kazi mara baada tu ya umeme kukatika ndani ya treni hiyo. Tunafahamu mifumo ya umeme ni kama vile socket. Kwa wale watu ambao walikuwa wakichaji simu kwa muda huo umeme ukakatika, basi system nzima itakuwa haifanyi kazi, kwa maana umeme hautokuwa ukiingia katika simu yake, lakini pia mfumo mzima katika treni nzima ya umeme utashindwa kufanya kazi. Hakika hata kwa wale watu ambao watataka kuondoka, labda watoke nje ya treni, haitawezekana kwa sababu tunafahamu ya kuwa milango na yenyewe inatumia mfumo wa umeme. Hiyo ndiyo aina ya kwanza ya treni, treni ya umeme ya kawaida. Twende tuweze kuangaza aina ya pili ya treni. Aina hii ya treni ni treni za umeme za kisasa, kwa maana SGR. Aina hii ya treni huwa inahifadhi umeme ndani kwa ndani, kwa maana tafiti zinaeleza kuwa itakuwa na betri la kutunza baadhi ya umeme, pia itakuwa na injini ya diesel. Hivyo ikiwa umeme utakatika ghafla binivu, betri ambayo itakuwepo ndani ya treni hii itaanza kufanya kazi muda huo huo. Lakini ripoti mbalimbali zinaendelea kusema ya kuwa umeme ambao utakuwepo katika betri hautokuwa umeme wa kutosha, hivyo treni itafanya kazi ndani ya muda mfupi tu, na baadaye treni hiyo itasimama kwa mara nyingine tena. Na ikishasimama treni hii ya SGR, treni ya kisasa kabisa ya umeme, hapo hapo dereva itabidi abadilishe staili na kuweza kuwasha injini. Ilisema kuwa treni hii ya SGR ya kisasa itakuwa na injini ya diesel, hivyo wataanza kutumia diesel badala ya kutumia umeme wa kawaida na safari itaendelea. Hivyo mpaka hapo utagundua kwamba treni za umeme za kawaida zenyewe zitakuwa zina changamoto kubwa kweli kweli, kwa sababu umeme ukikatika katika gridi ya taifa basi haifanyi kazi kabisa na safari itakuwa imeishia hapo mpaka mfumo mzima utengenezwe. Lakini katika upande wa treni za umeme za kisasa za SGR, wao watakuwa wana mfumo mkubwa kweli kweli, kwa sababu umeme ukikatika katika gridi ya taifa, wao wanatumia betri la ziada, na betri likiishiwa nguvu wanatumia diesel kwa ajili ya kuendelea na safari. Mpaka hapo abiria utakuwa unajua upande treni ya namna gani ya kisasa kabisa ya SGR ama treni ya umeme ya kawaida. Sasa nini kifanyike ili mambo yote haya yaweze kwenda vizuri na yasiweze kuleta shida kwa abiria? Hii inatakiwa ya kwamba serikali kupanga mipango thabiti ya miundombinu ili umeme usikatike katika mfumo mzima wa uendeshaji wa treni. Lakini pia ikatokea umeme umekatika, basi serikali iwe ina plan B, ni jinsi gani ya kuweza kusolve matatizo ili abiria wasiweze kupata shida na wafike katika sehemu husika ndani ya muda mwafaka katika treni hizi mpya ambazo zimeletwa kutoka nchini Tanzania. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, pengine tumechambua vyema kweli kweli swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, je, Umeme ukikatika katikati ya safari, treni hizi mpya, je, nini hasa ambacho kitatokea? Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe ulishawahi kujiuliza swali hili kwamba umeme ukikatika, nini hasa ambacho kitatokea? Embu acha maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na swali hili. Lakini pia wewe utapendelea kupanda treni ya namna gani? Treni ya umeme wa kawaida ama treni ya umeme ya SGR ya kisasa kabisa ambayo kimsingi haitakuwa na changamoto nyingi kama treni ya umeme ya kawaida tu? Mtazamaji wa Bongo Super Media, acha maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii ili aweze kutazama mtu mwingine. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.